Ama sisi kumkaribia Mungu anakuwa karibu na sisi. Hebu wewe muumini njoo hapa kwa upande wa Mungu. Amemkaribia Mungu na Mungu naye amefanyeje? Umeona Mungu kasogea. Kumbe wewe mwenyewe unapomkaribia tu Mungu naye anakuwa karibu. Sasa na shetani yuko karibu tena. Mnaona inapokuwa kwamba yaani kwenye maisha ni kwamba wewe mwenyewe unapojiweka karibu na Mungu, tunaanza kwenye upande wa kiroho, tutakuja kwenye mazingira ya kimwili na maisha yako. Unapojiweka mbali, unapojiweka karibu na kitu chema, basi ujue tayari umejitenga na kitu kibaya, hata kama hujapambana nacho.
Amen.
Tunaelewana? Wala una haja kufanya vita. Yaani saa zingine hakuna vita. Shetani, shetani. Kumbe utashiwa nilikuwa tuna maombi kila saa unaingia kwenye uwepo wa Mungu. Baba, natafakari uwepo wako, naona milima na mabonde uliyoumba, jinsi ulivyokuwa mkuu, uliwavusha wana wa Israeli. Unaona zile picha, unaona matendo makuu na hivi kule kwa katika mawazo yako kwenye mapembe yanakuja kukutisha nini? Akili zimejaa matendo ya kutisha ya Mungu, yeye anasogea na watu. Ukiona mfululizo, ndio maana mara nyingi huwa inatokea watu wanapokuwa ni mchanga, anapokuwa mchanga anaokoka. Ndio anakuwa mara nyingi sana. Kidogo tu ameliona shetani. Kidogo tu ameliona shetani. Kidogo ameliona pepo. Kidogo mara kamuona mchawi. Mara mchawi amekuja anamtisha. Mara mchawi ametokea na magongo. Mara amekuja sina vibuyu. Mara yaani utasikia habari ni kwamba anafukuzwa, mara kaona mchawi. Kwa nini? Kwa sababu bado ni mchanga, hajamuelewa Mungu sana. Kwa hiyo bado ile akili ya duniani ya kumuogopa sana shetani na kuogopa wachawi inamwendesha. Hivi mnanielewa vizuri? Ni issue ya imani. Unacho akikwambia karibu kwenye wokovu, anakutakia mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna kijana na binti yangu mmoja akasema, mtumishi, wakati mwingine kuna mambo tunatakiwa tu tunaandika kwa sababu yanaweza kutukumbusha vitu ambavyo baadaye tutakafanya tuwafundishe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana nilimwambia huyu alikuwa anataka kuondoka labda sasa.
Amen.
Ni kweli. Alichoka akawa anataka kuondoka, nikamwambia hapa uondoke. Piga huo uondoke. Kwa mazingira yoyote utabaki tu hapa. Kama sababu tu ni mazingira magumu unakutana nayo, unaona afadhali ukatafuta maisha sehemu nyingine, maisha yako hapa hapa. Sio nilikwambia? Kwa nini? Mimi najua kabisa mara nyingi mtu anakutana na magumu anaposhindwa kabisa, lakini akiwa kwa Yesu, ujue karibu anatongoza mahali penye mafanikio. Sema mimi. Kwa hiyo ukimwacha aondoke, anaenda anza mtihani mpya, maana yake amekwepa mtihani. Ndio maana mimi mtu labda ang'ang'anie. Mimi nimeamua kwenda, mtumishi anambia nenda. Nenda. Lakini akisema na naomba ushauri niende, maana sina jinsi, nitaishije? Na ndio utaishi tu. Hapa huko hutakufanya, utaishi. Hata kanisa ingekuwa na washirika watano hawezi kushindwa kumlisha mtu mmoja ndugu yao. Bwana asifiwe. Watakuwa wana upendo wa staili gani? Amen. Akabaki. Nikaona maisha yalivyogeuka ghafla. Mwaka huo huo ndani ya miezi miwili mitatu. Maisha yakawa yamesha change. Sio sasa naenda vizuri.
Amen.
Sio sasa anatimiza ndoto sasa. Ameamua kusafiri naye.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua inatia moyo sana. Inatia moyo sana. Na niliwaambia kwamba ukishindwa kufanikiwa madhabahu hii una bahati mbaya. Yaani hutaenda kufanikiwa madhabahu nyingine kiurahisi, kwa sababu madhabahu nyingine nyingi zina sura mbili. Ni nzuri kabisa, ni ya Mungu, lakini vipawa hamna. Huwa kamgelia. Bahati nzuri nabii hakunishia. Mchungaji huwa ana huruma. Nabii huwa hanaga huruma, anawatembezeni chini, mtatambaa na magoti. Sasa mimi ni nabii ndio. Inajulikana wazi. Lakini sitafanya kama wafanyavyo manabii wengine. Kwamba yeye ni moto tu umewaka hapa. Yes. Nimesema nabii Bwana amesema. Nitafanya hivyo nikitembea pepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili ukisoma moja kwa moja, kwa vile mimi nahubiri leo sifundishi. Nafundisha ndani ya mahubiri. Kwa hiyo sitataka tusome sana. Anapita Elia akamwambia Ukipenda naomba unifuate. Yaani uinjilisti wa zamani ulikuwa mzuri sana. Yaani unamwendea mtu unamwambia wewe nifuate. Alafu tayari mtu anakwenda. Kwa sababu alikuwa amefundishwa sana kutii, alafu aika. Kwa hiyo akiambiwa wewe njoo nifuate. Ndio maana Yesu alikuwa anaita hivyo. Kamkuta Petro akamwambia, Petro nifuate. Hamna issue ya kwanza kubembeleza. Sijui unajua nimekuja. Maana sasa Yesu ndio yeye mwenyewe. Unategemea Yesu ndio bridge. Unajua Petro, unajua nimekuja Yesu.